Na mtazamaji wa Thinkers TV, habari ya wakati huu, karibu sana, na hii ni Thinkers TV katika kuhakikishia tunakuletea matukio mbalimbali kutokea Mkwakwani Stadium jijini Tanga, ambapo leo ni siku ya Polisi Day katika maadhimisho ya sikukuu ya mapolisi, kuadhimisha vitu kadha wa kadha na halikadhalika pia waonyesha mambo mbalimbali Mkwakwani Stadium, kuonyesha kile ambacho wanajifunza na baadhi ya vitu ambavyo wanavitumia hata ambapo wanapambana na maadui. Wakati nipo ndani nilikuwa namsikia hapa mshereheshaji akiongelea swala zima la utumiaji maji katika swala zima la kujikinga na maadui, jinsi maji ambavyo yatatumika katika sekta mbalimbali. Kaa nasi kuweza kupata vitu tofauti. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter Kitaa, na kadhalika. Pia kama bado huja subscribe channel yetu, fanya hivyo kuweza kupata more details, more information. Karibu, na leo ni siku ya Polisi Day ambapo mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa.
Ya mgeni wa heshima kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka, huku wakitoa heshima kulia.
Na
Basi gadi hizi ziko tatu kwa haraka haraka.
naam,
Gadi ya kwanza ikiongozwa na kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Tanga.
naam, wamependeza kweli kweli.
2IC ni Afande ASP Kayombe anaenda kupokea taarifa. Fuatilia tukio hilo. Asante.
Simama afande, mbele yako namba D62 Wakenda Rasimu Abdalla. Afande, askari waliopo ni 102. Karibu kwa kuliongoza afande.
Basi
Na mgeni wetu rasmi ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Martin Shigela, ndio anawasili katika viwanja vya CCM Mkwakwani.
naomba wananchi wote tusimame tafadhali, tuweze kupokea salamu ile. Asante.
Tuimbe wimbo wa maadili ya afisa wa polisi. 1, 2, 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Tanga, mbele yako ni gwaride rasmi iliyoandaliwa kwa Police Family Day mkoa wa Tanga leo tarehe 3 mwezi wa 6 2019, likiongozwa na maafisa wawili, wakaguzi 6, askari wa vyeo mbalimbali wako 122. Gwaride liko timamu kwa ukaguzi wako. Karibu.
Naam. Basi mgeni rasmi anashuka kwenye jukwaa kuanza kazi rasmi ya kuweza kukagua gwaride ambalo liliandaliwa kwa ajili yake. Kumenoga hapa Mkwakwani, polisi wanafanya vitu vyao Wanaonyesha shughuli zao kwa umahiri mkubwa na hatimaye kuweza kuhitimisha siku ya leo. Na ikumbukwe wakati wako hapa, wengine wanaendelea kutoa huduma mbalimbali kama mbali zinazofanywa na jeshi la polisi, lakini wanaongozwa na kamanda wa usalama barabarani mkoa Afande Solomon, wako pale. Kwa hiyo maelekezo yote yatakuwa yako chini yake, na kama mnavyoona zoezi linalofuata.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utoe zawadi za heshima kwa baadhi ya askari polisi waliofanya vizuri Januari hadi Mei pamoja na wadau werevu wa jeshi la polisi ndani ya mkoa wa Tanga.
Naam, ratiba inayofuata ni kuweza kutunuku vyeti kwa askari mbalimbali waliofanya vizuri kwa kipindi cha Januari hadi Mei. Tega sikio ili uweze kupata maelekezo mbalimbali. Asante. Studio, wakati huo naomba Tanzania yetu iendelee. Asante.
Amani, amani, upendo, upendo, amani.
Anayefuata askari namba G. Anayefuata ni askari namba G5301 Detective Constable Omari. Na wa mwisho ni askari namba G5495 Detective Constable Joseph. Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ndio mwisho wa askari hao waliofanya vizuri.
Kwa hiyo ukatili wa aina zote, wa jinsia pamoja na watoto. Karibu kwa ufupi, hizo ndo shughuli zetu.
Lakini pia mwanachama akipata majanga mbalimbali kama vile mafuriko, mwanachama akiunguliwa moto nyumba, tunatoa pole. Lakini sambamba na hayo yote ambayo nimeyataja, bado mwanachama anapougua akalazwa hospitali takribani mwezi mzima mfululizo, kuna pole ambayo tunatoa kama chama kwa mwanachama. Malengo yetu ni kufika mbali zaidi, na mfuko wetu huu unaruhusu pia kama ni askari kuwa na ana mwenza wake, anaruhusiwa pia kuja kujiunga na hiki chama. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa mafunzo kwa wenza wa askari namna ya kuweza kukopa pesa na kuweza kuzalisha na kuwa na pesa kubwa na kuweza kurejesha ndani ya chama.
Kwa hiyo kupelekea huko, hata sasa hivi branch manager wetu yuko wilaya ya Handeni, anazunguka kwenye wilaya zote kwa ajili ya kuhakikisha anafundisha wale wenza namna ya kuweza kuwa wajasiriamali. Tuna ofisi yetu ambayo iko pale Chumbageni, imejengwa, ina wafanyakazi 6 ambao wanahudumia kwa mkoa mzima pamoja na hii kanda ya kaskazini. Kwa hiyo karibu sana, tuko vizuri.
Yaani sasa hivi zile ajali za kizembe ambazo zilikuwa tunazishuhudia hazipo. Tumekuwa wakali sana kwenye eneo hili, na tuliona tu adhabu pekee ya kulipa faini ya 30,000 wanaona ni mchezo. Sasa hivi tumeamua tuwe tunawapeleka mahakamani, lakini anapopelekwa mahakamani na maana leseni yake hatakuwa nayo mpaka kesi itakapoisha. Sasa ile ni adhabu kubwa sana, hiyo imesaidia sana kupunguza ile.
Kwa hiyo inaweza kaona kwa umbali gani?
G368 Corporal Dionisi, niko nasimama kwenye kitengo hiki ndani ya usalama barabarani kinachojihusisha na udhibiti wa makosa barabarani hususan yale ya mwendo kasi. Hii ni mashine ambayo tunaitumia inaitwa speed radar ambayo ni ya kisasa zaidi. Ukipiga magari picha inakutolea picha, inakutolea plate namba yake ili mteja wako ambaye ameingia kwenye kutenda kosa aweze kuverify gari yake kwamba hii ni gari yangu au sio kwangu, na inaweza kupiga magari mengi kwa wakati mmoja, hata magari 1000 GB yake inaweza ikakamata. Kwa hiyo ni mashine ambazo mara nyingi tumekuwa tukizitumia kwa ajili ya kudhibiti haya makosa ya mwendo kasi ambayo sasa taarifa zake zinasoma na panda
Onyesha huko this way.
Kama ambavyo unaona hapa magari ambayo tumekamata mfano kama haya hapa, hii hapa imeonekana na spidi 79 kwenye kibao, ambayo hili ni eneo la Msambiazi tulikuwa tunafanyia kazi hapo, na hii ilifanyika jana kutoka kwa mengine ambayo imeendelea, na ni magari na kama unavyoiona na plate namba yake na maelekezo yanayoweza kupata, ili mteja tunapokuwa tunamhudumia basi aelewe kwamba amefanya kosa na ni gari la kwake, sio kama ule ubishi wa zamani tulikuwa tukitumia mashine zile ambazo zilikuwa zinatoa gari na spidi tu, lakini picha ya gari ulikuwa huioni. Lakini sasa mashine tulizo nazo unapata picha halisi ya gari na plate number ya gari, na mteja unapomuonyesha anaelewa mwenyewe na anatambua kweli gari ya kwangu nimefanya makosa na adhibiwa kwa mujibu wa sheria. Na hizi ndizo zinazozuia makosa hasa barabarani, na hizi ajali ambazo umeziona zilikuwa zikitokea zinasababisha impact kubwa. Unakuta gari imepata ajali, watu wamekufa kwa wakati mmoja wote, kwa majeruhi yanakuwa ni makubwa, ni kwa sababu ya mwendo kasi. Sasa imekuwa imeshuka chini sana, ajali za namna hiyo tunazisikia kwa mkoa wa Tanga kwa sababu vifaa hivi vinadhibiti makosa haya na wananchi wameanza kuelewa, wanakwenda kwa mujibu wa sheria. Asante ndugu mgeni rasmi.
Okay. Yes.
Hii sasa mtu akitaka kusema kwamba mmenipiga sehemu ambayo spidi ilikuwa sio 50, yaani una hiyo argument yake una nani, yaani una verify vipi kwamba hilo eneo uliompigia kweli lilikuwa linatakiwa apunguze spidi au ulimpiga mahali kwingine popote ambapo spidi ya kawaida, lakini umempiga hapo unamwambia kwamba amezidisha?
Asante kwa swali zuri. Kama nilivyoonyesha picha hii imepigwa kwenye kibao kinachomuonyesha dereva anatakiwa aendeshe chini ya spidi 60, na ndio maana na 79, maanake amezidisha, amekamatwa, na unamuonyesha naye anakiona kibao. Na tunajitahidi kwa namna yoyote, barabara zetu zina signboard zinaonyesha kuna spidi 50, spidi 60, kuna spidi 30, lakini kuna mahali ambapo ukishamaliza spidi ya 50 inakuwa cancel, unaruhusiwa kutembea kwa spidi aina yoyote ukiwa na gari ndogo ya private. Lakini ukiwa na mabasi ambayo magari ambayo ni PSV ambayo yanachukua abiria wetu, yale yana sheria yake ambayo anatakiwa aende, asiende zaidi ya 80 km per hour. Huyo tutamkamata kwenye eneo lolote lile akizidisha 80 km per hour ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria inayohusiana na watu ambao wanasafirisha abiria. Kwa magari ya kawaida anaruhusiwa kutembea baada ya kumaliza ile 50 au 60, kibao kama hichi alipokuwa akikimaliza anaruhusiwa kwenda zaidi ya spidi yoyote kulingana na uwezo wa kudrive na anavyoweza kumanage. Sheria haijamdhibiti. Lakini kwa wengine tunawapiga maeneo ambapo hakuna kibao, ila haruhusiwi kuendesha zaidi ya 80 km per hour, costa, mabasi na gari nyingine za usafiri.
Okay, follow up question. Hapa imesaidia kwa sababu kibao kiko immediately kinaonekana, lakini kati ya spidi 50 mpaka inapokuwa cancel kwamba unaruhusiwa, unawezekana kuwa na umbali fulani. Sasa ikitokea amepunguza mwendo alafu fika katikati kidogo akaongeza, ukimpiga picha hapo utarelate vipi na hii spidi ya limit iliyokuwa imewekwa?
Asante. Vitu kama tunafanya tunapopiga spidi kwa mfano katikati ya makazi ya watu, sheria zinajieleza wazi za usalama barabarani. Unapokuwa unaendesha gari uko ndani ya makazi ya watu, hata kama hakuna kibao, unatakiwa uende below 50 km per hour.
Lakini tunapomkamata, tunapofanyia kazi mazingira kama haya ambapo kibao kiko mbali na hapa katikati ya makazi ya watu wanaendesha spidi, tunahakikisha mkamataji anakuwa eneo la tukio, sio kama ambapo tungeweza kumkamata akiwa mbali kwa kibao kama hiki. Tunamkamatia eneo hilo hilo ambapo tumempigia tochi na mkamataji anakuwa jirani, anapokamatwa anaonyeshwa hapo hapo ndani ya eneo husika, ili kuondoa ubishi kwamba mimi sikukimbia hapa. Asante.
Okay, nashukuru. Hii bei gani? Hii ni bei gani?
Hardware ni milioni 18 kwa mashine moja.
Ina expire date?
Mheshimiwa, hii ina expire date, lakini tunafanya calibration kila baada ya mwaka mmoja ili kuactivate ifanye kazi, kwa sababu hii iko katika mfumo wa kielektroniki ambapo ina uwezo wa kuhamisha picha hii kwenda kwenye device nyingine. Kwa mfano Ndio.
kwenye main server.
Kinachofanyika hapa ni kununua software za kurun, yani kuzi update software.
Unaichaji?
Yes. Inatumia betri na ikishachajiwa kwa masaa 8 inaweza kufanya kazi kwa masaa yasiyopungua 16.
Rechargeable.
Yes. Yeah. Hongereni sana.
Device hizi moja ni kwa ajili ya kuandikia makosa ya barabarani, yaani kama kuna mtu amekosa basi tutamwandikia fine kwa kutumia kifaa hiki. Kifaa hiki kinaitwa POS, ni electronic device. Kama unakumbuka awali tulikuwa tukitumia karatasi kumwandikia mtu notification, lakini sasa hivi tunamwandikia mtu fine kwa kutumia electronic device na anapata risiti yake papo hapo, isipokuwa atalipa ndani ya siku 7. Lakini kifaa hiki kina uwezo mkubwa. Kifaa hiki kina uwezo wa kukagua gari. Unaandika namba ya gari, itakuletea details za gari yako, ikiwa ni pamoja na mmiliki, namba ya gari, taarifa za bima. Lakini kifaa hiki pia una uwezo wa kukagua gari kama lina deni au kama limeandikiwa faini kwa kutumia kifaa hiki. Kifaa hiki kinafanya kazi na kampuni tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na TRA, Sumata na Tilamis, kwa maana ya kwamba unapofanya kazi hapa taarifa zinaenda katika sehemu hizo kwa muda wa sekunde 1 na kurudisha ripoti, kwa maana ya kwamba unapotaka kufahamu hili gari ni aina gani, basi taarifa hizi zitaenda katika mamlaka ya usajili kwa maana ya kwamba TRA, lakini pia itaenda Sumata, lakini pia itaenda Tilamis kwa ajili ya kupata taarifa za bima. Ninapokagua nikikuta hauna deni na nimekukamata unakosa, basi nitakuandikia faini, lakini nikikukamata unadaiwa, basi utalipa kwanza deni, alafu ndio nitakuandikia faini. Na kama utakuwa huna hela, basi nitakupeleka kituo cha polisi mpaka ulipie, na malipo yake unafanya kwa kutumia muamala wa simu au benki, kwa maana ya kwamba NMB, CRDB, Posta Bank, unaweza kwenda kulipia notification hii. Asante. Tunayo device ya kupimia pombe. Kwa hiyo na yeye kile kiwango tumetoa, tutampa pulize. Puliza mpaka taratibu. Puliza, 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 puliza. Nikiwa kama mzoefu hapa tayari nitagundua huyu mtu ana kiwango cha pombe na mashine hii ilikuwa inasoma. Sasa huyu amekunywa pombe nyingi mpaka imetoa rangi nyekundu. Maandishi yametoa 622.0. Kwa hiyo ana kiwango kikubwa sana cha pombe. Ana kiwango kikubwa sana cha pombe. Kwa kutumia sheria hii, kama angekuwa anaendesha gari, basi sasa hivi alikuwa tunamfunga pingu na anakwenda mahabusu kwa amri ya RPC. Kwa hiyo mheshimiwa, unaona kifaa chetu kinapofanya kazi. Kwa hiyo kwa kutumia kifaa hiki mheshimiwa, tunaondoa utata na wananchi.
Na mtu kama huyu ambaye akinywa baada ya nusu saa bado itasoma.
Asante kwa swali zuri mheshimiwa. Hichi kifaa chetu kina sense kutoka kwenye ubongo. Kwa hiyo inategemea yule mtu ana ubongo gani. Kuna mwingine anakunywa bia moja analewa kabisa, Kuna mwingine anakunywa bia 6 hata kuyumba hayumbi.
Kwa hiyo unaona kunywa bia ngapi?
Saba.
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 Na bia moja shilingi ngapi?
1500.
Kwa hiyo zimepungua ngapi kufika saba? Sita.
Unaweza ukaangalia kwa kutumia leseni, yaani ukakagua leseni yako kama imeandikiwa faini, au ukatumia gari au reference number, kwa maana ya kwamba kama umeandikiwa faini kwa kutumia mashine hii unakuwa na kumbukumbu namba. Kwa kutumia ile kumbukumbu namba utapata taarifa kwa kutumia web hii. Sasa kwa kuangalia gari hapa utagusa pale juu, utaandika namba ya gari bila kuacha space. Utaandika T225 DBF bila kuacha space. Baada ya hapo utasearch, taarifa zitakuja. Kama inadaiwa itatoa eneo iliyoandikiwa faini, askari alioandika faini, tarehe iliyoandikiwa faini na kiwango cha fedha. Lakini kama udaiwi itaandika pale gari hili alidaiwi. Nashukuru sana mgeni rasmi.
Na shughuli nyingine. Basi wimbo wa uzalendo, wimbo ambao utaimbwa na Mama Shela, ambao una hususan ni mambo ya unyanyasaji kijinsia, ukatili unaofanywa ndani ya familia na maeneo mbalimbali.